Mafanikio yanahitaji maamuzi magumu. Nilichogundua ni kwamba watu wengi tunapenda sana kufanikiwa. Tunapenda kuwa na magari, tunapenda kuwa na majumba, lakini pia tunapenda kuheshimika. Yaani maanisha kwa namna nyingine kuwa matajiri na kutambulika duniani kote. Lakini kuna kitu kimoja ambacho huwa tunakiogopa na ambacho huwa tunakiepuka ni kwamba ili uweze kufanikiwa lazima uwe na maamuzi magumu. Maamuzi magumu ni yapi ambayo unatakiwa uwe nayo? Cha kwanza ni pale ambapo utapoweza kuwekeza pesa yako leo, utapoweza kujinyima leo kwa ajili ya kesho. Na maamuzi magumu ni yapi? Ni pale ambapo utasema hapana, na pale ambapo utaweza kuwakataa wale marafiki ambao huwa wanakupotezea muda, wale ambao huwa wanakufanya huwa unapoteza muda wako bila sababu yoyote. Maamuzi magumu ni yapi? Maamuzi magumu ni yale ambayo sasa utawekeza katika mitaji au biashara, hata pia elimu kwa ajili ya kesho. Na siku zote ukitaka kufanikiwa, lazima ukubali vitu kama hivi. Lazima ukubali kuonekana we ni mbahili. Lazima ukubali kuonekana ni mtu mwenye roho ngumu. Lazima ukubali kuonekana ni mtu wa kipekee. Lazima ukubali kuonekana ni mtu ambaye hauna thamani. Lazima ukubali kudharauliwa. Watu wengi tunahitaji mafanikio, lakini kuchukua maamuzi magumu huwa tunashindwa. Lakini ujue ya kwamba ikiwa leo utachagua kitu sahihi na ukaacha kitu rahisi, basi jua kesho utakuwa ni mfano kwa wengine. Yaani inamaanisha kesho kila mtu atahitaji historia yako ili aweze kufanikiwa. Au sehemu fulani, kwa mfano mashuleni, hata pia sehemu zingine watu watahitaji historia yako ili waweze kufanikiwa. Tunaangalia leo tuna matajiri wengi sana duniani, na kila mtu ni ndoto yake kuwa kama yeye. Kwa watu wengi huwa tunatafuta pia historia zao, tuone namna gani, njia gani walizipita ili tuweze pia kufanikiwa. Hivyo ndivyo nitakiwa uwe wewe, ili kesho watu pia watafute historia yako, watu waangalie ni njia gani ambazo ulipita. Lakini ukisema leo chague rahisi, basi jua kesho utakuwa ni mtu wa kusema kwa nini mimi. Utakuwa ni mtu wa kujilaumu sana siku zote. Siku zote usije ukakimbia matatizo, yakumbatie, sababu hayo ndio ambayo yamebeba mafanikio yako wewe. Na kitu kimoja ambacho natakiwa ukijua ni kwamba mafanikio ni gift au mafanikio ni zawadi, ila ni zawadi kwa wale ambao wako tayari kulipa. Asante sana. Na siku zote natoa huu ushauri kwamba huwaga nasema, natoa ushauri sio kama ni mtu ambaye niko perfect, ila as someone who cares.